Hatumwi dukani. Simba Yanga leo kinaumana hapa. Eh bana, inakuaje yote?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Yanaenda vizuri.
Naona tushajongea hapa lakini kidogo kama confidence ipo chini. Nini shida ise?
Ah, si tuko vizuri.
Au yale matokeo ya Khartoum Sudani kule bado yanatushtua hivi?
Hapana, leo tuko vizuri zaidi kupita hiyo siku.
Ni kipi ambacho kilishindikana kule namna hii leo kinawezekana? Yaani kimefanywa kazi katika engo gani?
Naona jinsi siku ile ilikuwa hofu, lakini leo tuko vizuri zaidi. Hatuna hofu tena. Tunapambana vizuri.
Yaani ilikuwa hofu kidogo iweke sawa.
Kwao, tuliogopa huko kwao kwa sababu tulikuwa tunasikia labda tunaweza tokea labda tupigwe mawe au nini, lakini leo tuko nyumbani, lazima tutaonyesha wenzetu kuwa tuko vizuri zaidi.
Simba ya Mgunda haijapoteza mechi na imeruhusu goli moja kama sikosei. Haiwapi wasiwasi kuelekea katika mchezo wa leo?
Si ndio mabingwa, lazima atatuona kwa hawa ni mabingwa kweli Yanga.
Lakini kumekuwa na ming'ong'ono kwamba Yanga haipo sawa ndani ya siku ngapi hizi baada ya kupoteza kimataifa, imeonekana kuna vitu haviko sawa, mara kuna lawama benchi la ufundi na vitu kama hivyo. So far hiyo haikupini wasiwasi kwamba inawezekana ni tatizo pia kuelekea game ya leo?
Yaani sisi ndio tuko vizuri zaidi kupita enzi hiyo.
Katika mkanganyiko wa kupanga kikosi, mara utasikia mashabiki wanakwambia angeanza Lomalisa, sijui Kibwana, sijui Azizi, sijui nani. Hilo unahisi leo linaweza lisionekane pia katika game ya leo?
Eh bwana, Yanga wako vizuri. Yanga wako vizuri. Haya maneno maneno nje kwamba kuna tatizo kwenye benchi la ufundi ni maneno ambayo yako nje ya Yanga. Sisi kama Yanga bado tunaliamini benchi letu la ufundi. Nabi hakuwahi kupoteza mbele ya Simba. Nabi hajawahi kupoteza mbele ya Simba. Yanga wameshinda mechi karibia zote ambazo wamecheza na Simba. Matokeo mabaya kwa Yanga ni sare. Kwa hiyo hatuna cha kuhofia kwa Simba. Simba ndio timu, labda niongeze rekodi nyingine. Simba ndio timu ambayo Yanga ameifunga mara nyingi zaidi duniani brother. Simba amefunga Yanga, Yanga amefunga Simba mara nyingi kuliko timu yoyote ile duniani.
Brother, nadhani utakuwa unaifuatilia vizuri timu yako. Unaweza ukanitajia labda kikosi ambacho unasema wewe unaamini kwamba kama Nabi bana ataanza na squad hii leo tutakuwa tunaibuka na ushindi mapema sana.
Djigui Diarra mtoto kutoka Bamako Mali, Kibwana Shomari upande wa pili huku kushoto anaweza akacheza Lomalisa, hapo kati anaweza akacheza Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunawaamini wachezaji wote. Mbele kidogo hapo kwenye sita akacheza Yannick Bangala, kwenye kiungo hapo akacheza Khalid Aucho pamoja na Faisal. Kushoto akacheza yani mmoja wapo akacheza upande wowote kati ya Morocco na Faridi Musa, na mbele kule akamaliza mnyama Fiston Kalala Mayele.
Kumekuwa na minong'ono ya kuhusu Azizi Ki na Faisal. Wewe unaona ni nani anastahili aanze na nani asubiri kwenye mbao ndefu?
Faisal anaweza kuanza, lakini tusiingilie sana mambo ya kocha, ila bado mimi naamini wachezaji wote ambao wapo Yanga wana nafasi kwenye mechi ya leo, ila hayo ni mapendekezo yangu tu. Kwa hiyo na kocha anaweza akawa na mapendekezo yake kulingana na mfumo ambao ameupanga kutumia katika mechi ya leo.
Kuna tukio limetokea jana na limezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba siku moja kabla ya kuamkia dabi Yanga wamekuwa na tendency ya kumtembelea. Kuna mtoto mmoja anaitwa Ali ambaye ni mlemavu yule. Yanga jana tumeona wamepeleka pale makombe yote walioshinda msimu uliopita, na kuelekea dabi iloisha walifanya kitu hiko hiko. Watu wanalihusisha hilo swala na imani za kishirikina kwamba pengine ni maagizo ya mganga. Wewe unaweza ukalizungumzia vipi hilo?
Mtoto yule kama ni mlemavu brother, hawezi kuja uwanjani kama ambavyo mimi na wewe tumefika, hawezi kujichanganya kwenye vurugu kama hizi. Yanga wameonyesha tu ungwana kama wamewapeleka makombe kwa Ali ambaye ni shabiki wao. Hayo ni mapenzi tu, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Hata Biblia inasema tuwajali wajane, yatima, walemavu hivyo. Kwa hiyo walichokifanya Yanga ni kitu sahihi tu ambacho kinapendeza mbele ya Mungu, na sisi hatuna imani za washamoto washamoto kama wenzetu.
Swali la watu wengi kwamba ni kwa nini imekuwa ni kuelekea katika mechi za Simba? Kwa nini kuelekea katika dabi ndo Yanga wanafanya hiko kitu?
Kaka, kama utakuwa unatunza kumbukumbu vizuri, wewe ni mwandishi. Yanga wamekuwa wakifanya hivyo, kwani wanapoenda Mwanza na wanapeleka misaada Bugando wanakuwa wanacheza dabi, au wanapoenda Moshi wanatembelea vituo vya watoto yatima, walienda kucheza dabi Moshi. Kaka, ule ni utamaduni wetu kurudisha kile ambacho tunakipata kwa jamii.
Mara ya mwisho Yanga wanamtembelea Ali ilikuwa ni wanaenda kucheza gemu Mwanza na Simba nusu fainali ya FA. Wakaenda kwa Ali, kesho yake wakaenda Mwanza kucheza ile game. Jana wamefanya hivyo, leo wanakuja kucheza game na Simba.
Ilitokea tu, pengine itakuwa imetokea tu. Kaka, kama unaweza kufanya Ukarimu fanya tu, na wao kama wanaweza kufanya ukarimu na Mungu akauona ukarimu wao, basi wafanye tu.
Shukrani kwa time yako brother.
Asante, kila jema.
Kila la heri.
Asante, asante.
Papa, leo ni tukio kubwa sana. Leo mtoto atumwi dukani, na kama ikitokea umemtuma dukani basi mpe pesa ambayo haihitaji change. Huyu ni mwananchi ambaye ametembea na mchele hapa, ana ungo, sijui anamaanisha kitu gani, lakini kwa vile tuko naye basi yeye atatuambia hichi ni kiashiria cha nini. E bana, inakuaje?
Bwana, mambo vipi babu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
E bana, leo ni shughuli pevu. Leo naweza nikasema ni shughuli nzito sana. Tunaenda kushuhudia tukio ambalo limekuwepo likitokea, lakini linapotokea linakuwa ni tukio kweli. Dabi ya Kariakoo, wewe ni mwananchi, unazungumzia vipi game hii hapa?
Bwana, yani dabi, yani mwanangu, yani dabi mimi naizungumzia yani kwa mapana na marefu. Ina maana kwamba huyu mimi mwanangu ametoka kwenye mifupa yangu, kwenye ubavu wangu, mimi anipi shida. Ina maana kwamba baada ya kusikia kelele kelele mijini huku kusini maskazini, au sio bwana? Ina maana leo nataka kuhakikishia umma wa Tanzania kwamba baba atabaki kuwa baba kama kawaida ya baba.
Blaza,
Ina maana kwa namna moja ama nyingine imeashiria, unavyoona hii nyungo ndani yake kuna mchele, ina maana vijana wasipate shida wakati wote, wajue kwamba pilau mashehe wameshatandika majamvi, wanasubiria tu muda mwafaka, shehe apige fata, watu waseme amina, pilau iliwe. Sio na mashaka wananchi kokote mlipo Tanzania mzima. Big up.
Game ya mwisho Yanga ametoka kucheza na game ya kimataifa, ametoka Khartoum Sudani pale kang'olewa kimataifa, na baada ya hapo kumekuwa na ming'ong'ono, kumekuwa na kuto kuelewana ndani ya klabu ya Yanga. Hili alikupi wasiwasi kwamba inaweza ikapelekea mkapoteza game ya leo?
Bwana, mpira dakika 90. Mpira naweza kusemea kwamba ni dakika 90 na wale watu wa Sudani kama mlivyoona Al Hilal hapa, mpira mwingi tumepiga mpira mwingi, ball position tupo juu, kona kibao, lakini tulikuwa zali sio yetu. Hata tulivyokwenda kule kwao wao wenyewe hawakutegemea kama wangeweza kutufunga lile goli moja, na ndio maana walikuwa wanashangilia, na maana hawaamini kilichotokea. Na sisi pamoja na sisi kama wananchi mpaka sasa tulikuwa tunatafakari ni nini kilichotokea.
Yanga ina wachezaji wengi sana, imesajili na mnajinasibu kwamba mmefanya usajili mzuri. Unahisi ni mchezaji gani ambaye unaamini akiamua kutoa 100% ya jasho lake katika uwanja leo anaenda kuwapa matokeo wananchi?
Mimi bwana, katika wachezaji wangu mi wote nawaamini. Lakini kidogo huku nyuma huku kidogo huku ndio kidogo kuna tiaga tiaga shida. Nafikiri wana Jangwani au wahusika wakuu wataliangalia kwa mapana marefu pale kwenye ile sentafu ya Mwamnyeto na kule ubavuni kule kwa yule nani yule Lomalisa kidogo pale ndio kuna mushkeli, lakini kama wakisha kuseti huku Kibwana Shomari akisimama Bangala pale sentafu, mimi naamini yani shughuli mbona mapema baba.
Kwa hiyo kwa maoni yako kwamba Mwamnyeto na Lomalisa hawastahili kabisa kuanza game ya leo.
Yaani kwa mimi kwa movement ya power kubwa ya nani, ila maana Mwamnyeto sisi yani hatumuelewi tokea ile game iliyopita kule, ile game ya kule Mkwakwani mjini.
Umesema Mwamnyeto, Lomalisa ni watu ambao huwaamini katika squad ya Yanga. Ina maana unapendekeza kwamba leo wasianze.
Yani kwa mimi pale yani mimi singependezewa kabisa leo pale waanze yani. Pale mimi nataka sentafu asimame yule Bangala, alafu hapa mbavu ya kushoto Kibwana Shomari, kwa sababu yule tunamjua kijana machachari mbishi akubali kushindwa.
Kati ya Aziz Ki na Faisal unaona nani ambaye hastahili kuanza?
Yani wale wote watakiwa waanze mwanzo mwisho. Yaani katika marekebisho madogo madogo ni hayo ambayo nilikuwa nimeyazungumza sasa hivi, lakini mwanzo mwisho.
Pale Simba ni mchezaji gani anakupa wasiwasi?
Kidogo sasa hivi kidogo kidogo. Huyu Fili kidogo kwa sababu anatokea kushoto kule ndo anajifanya kidogo anaamsha amsha, lakini waliobakia wote hawa dagaa mimi nawaona kwangu mimi.
Kwa hiyo Phil unamhofia sana.
Yaani Fili kwa sababu ana mipira fulani ya kuseleleka na kuingia kwenye boksi kidogo, hapo ndo kuna mushkeli.
Unazungumziaje kukosekana kwa Morrison kwenye game hii?
Bwana we, mimi sitaki kuzungumza sana katika hilo. Ngoja tuache tumpie dakika 90. Najua namba ya Morrison yupo mtu mmoja anaitwa Faridi Musa. Mzee wa nguvu, mzee wa mpira wa kasi, yani mwanzo mwisho.
Asante kwa time yako brother.
Bali.